Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na majina ya wachezaji wapya ambayo yameweza kupitishwa na kamati kuelekea katika dirisha kubwa la usajili. Ifahamike klabu ya soka Yanga kwa sasa tunaona inajaribu kuboresha kikosi chake pale ambapo kuna mapungufu, basi wameshaanza kuwapa mikataba wachezaji wale ambao kocha Mohamed Nasir Nabi ameweza kuwapendekeza, na tayari tumeweza kumshuhudia Kibwana Shomari ameweza kupewa mkataba mpya wa kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Yanga kwa miaka miwili tena. Lakini kwa upande mwingine kuna baadhi ya majina yameweza kupitishwa na kamati ya usajili, ambapo majina ya wachezaji wapya, ambapo kutakuwa na wachezaji wazawa na wengine watakuwa ni wachezaji wageni kwa ajili ya kwenda kusajiliwa katika dirisha kubwa, na tayari baadhi ya wachezaji hao wameshaanza kufuatiliwa. Yani tayari kiongozi mwenyewe mkurugenzi mkuu Engineer Hersi Said ambaye anasimamia masuala ya usajili ndani ya kikosi cha Yanga tumeweza kumshuhudia tayari ameshaanza kufanya scouting yake ya kuzurura nchi kwa nchi kwa ajili ya kwenda kuwasaka wachezaji wale ambao wanaamini kwamba watakuwa bora ndani ya kikosi cha Yanga kuelekea katika ligi ya mabingwa msimu ujao. Sasa tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye jina lake limeweza kupitishwa na kamati ya usajili ndani ya kikosi cha Yanga ni Gabadinho Mhango. Gabadinho Mhango ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri katika safu ya ushambuliaji. Gabadinho Mhango anatokea katika nchi ya Malawi, lakini kwa sasa anacheza soka la kulipwa Afrika Kusini katika klabu ya Orlando Pirates. Mchezaji huyu tunaona hana maisha ya furaha ndani ya kikosi cha Orlando Pirates, na taarifa zinasema kwamba tayari viongozi wa GSM wameanza kufanya mawasiliano na mchezaji huyu ambaye aliweza kukiwasha sana katika mashindano yale ya AFCON yaliyofanyika Kameruni. Kwa hiyo Gabadinho Mhango ni mshambuliaji wa kwanza ambaye Yanga watakwenda kumsajili katika dirisha kubwa la usajili. Ukiachana na Gabadinho Mhango, mchezaji mwingine ni raia wa Kenya, beki kitasa anayetokea katika klabu ya soka ya Simba. Hapa tukienda kumwongelea Joash Acheni Onyango. Taarifa zinasema kwamba Simba Sports Club wako tayari kumwongezea mkataba mchezaji huyu anayekwenda kumaliza mkataba, na kwa upande wa Yanga wanataka kumsajili mchezaji huyu ambaye pia ana uzoefu mkubwa na mashindano makubwa ya Afrika kama kombe la klabu bingwa. Kwa hiyo Joash Acheni Onyango naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kupitishwa na kamati ya usajili ndani ya Yanga Sports Club. Mchezaji wa tatu ni Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki ni raia kutoka katika nchi ya Burkina Faso. Mchezaji huyu tunaona anacheza soka la kulipwa katika klabu ya ASEC Mimosas akiwa ni kiungo mshambuliaji, yani pure number 10. Basi kwa upande mwingine Yanga Sports Club wameona wachukue nafasi kumsajili mchezaji na taarifa zinasema kwamba jina lake limeweza kupitishwa na tayari amepewa mkataba wa awali. Kinachosubiriwa tu ni ile kipindi cha kuja kutambulisha wachezaji ili aweze kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga, na taarifa zinasema kwamba huenda Faisali akauzwa katika nchi ya Morocco. Kwa hiyo kwa sababu kuna timu kubwa zimeonyesha nia ya kuhitaji sahihi yake, ndio maana Stephane Aziz Ki anakwenda Yanga kwenda kurithi nafasi ya Faisali. Lakini ukiachana na mchezaji huyu wa tatu Stephane Aziz Ki, mchezaji wa nne ni Tuisila Kisinda. Tuisila Kisinda ni winga machachari kutokea katika nchi ya Kongo ambaye kwa sasa anacheza RS Berkane ya nchini Morocco, lakini hana maisha ya furaha katika klabu hiyo na ameweza kuomba uongozi wa Yanga umrejeshe, na yes, kamati imeweza kulipitisha jina lake na kuona kwamba Kisinda atakuja kurithi nafasi ya Jesus Ducapel Moloko ambaye ameshindwa kufanya vizuri ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Na mchezaji wa tano ni Abedi Bigirimana. Huyu ni kiungo mkabaji anayecheza Rayon Sport ya nchini Rwanda, akiwa ni raia wa Rwanda. Abedi Bigirimana tayari tumeweza kumshuhudia Engineer Said aliweza kutua katika nchi ya Rwanda kwenda kutazama mchezo wa Rayon Sport na kumtazama Abedi Bigirimana na ameweza kuvutiwa na uwezo wake. Taarifa za ndani kabisa zinasema tayari Yanga wamempa mkataba wa awali. Lakini mchezaji mwingine ni Bernard Morrison. Bernard Morrison anatokea katika klabu ya soka ya Simba, na mchezaji huyu taarifa zinasema Simba wametemana naye kwa sababu ya utovu wa nidhamu na mara baada ya kumaliza mkataba. Sasa mabosi wake wa zamani Yanga Sports Club kupitia mainjinia wa Engineer Hersi Said wameweza kumsajili tena Bernard Morrison kurejea ndani ya kikosi cha Yanga. Hakika Bernard Morrison ni mtu ambaye anakupa kitu fulani akiwa uwanjani, lakini vituko vyake haviishi akiwa nje ya uwanja. Lakini ndio hivyo, Yanga Sports Club wanaamini Atakwenda kuwa mchezaji bora ndani ya kikosi cha Yanga kuelekea katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukiachana na Bernard Morrison, mchezaji mwingine ni George Mpole. George Mpole ni miongoni mwa wachezaji ambao wanajua hasa kufunga. Mchezaji huyu tunaona Yanga wamefikia makubaliano na kumsajili akitoka katika klabu ya soka ya Geita Gold katika ligi kuu ya NBC. Mpaka sasa tunavyoongea amefanikiwa kutikisa nyavu zaidi ya mara 12. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye analijua hasa lango katika kufunga. Kwa hiyo George Mpole, taarifa zinasema kwamba atakwenda kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini ukiachana na George Mpole, mchezaji wa mwisho na wanane ni Mustafa Kizza. Mustafa Kizza inaelezwa kuwa beki wa kushoto raia wa Uganda ambaye hapo awali alikuwa akikipiga katika klabu ya Montreal ya nchini Marekani. Yanga Sports Club ameweza kuinasa sahihi ya fullback huyu ambaye pia anatumia mguu wa kushoto, kwa sababu tunaona kwa sasa Yanga baadhi ya mafulbeki wao wanawaforce kama Kibwana ni fullback namba 2, lakini ndio hivyo wanamforce kumtumia namba 3. Ukiangalia cross apigi vizuri kutokana na mguu wake, lakini kwenye kumaki na kukaba anakaba vizuri. Kwa hiyo kwa upande mwingine ifahamike, Musa Kizza raia huyu wa Uganda, taarifa zinasema kwamba Yanga wamempa mkataba wa awali. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao kamati ya usajili Yanga imeweza kuwapitisha na watakwenda kuwasajili katika dirisha kubwa la usajili. Nenda eneo la comment kwa upande wako, natamani kuona mchezaji wa kwanza kutambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.